Wanne ni Israeli, wakutoa watu roho.
Wa kutoa watu roho ni Israeli ama ni malakul maut? Israeli ama malakul maut?
Israeli malakul maut.
Israeli ama malakul maut?
Ni huyo huyo pamoja, ni huyo huyo.
Uko sure? Israeli si nchi, ni malaika.
Israeli ni malaika. Nina uhakika.
Si.
Kuna nchi inaitwa Israeli la kuna malaika yoitwa Israeli ambayo yatoa watu roho.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa TV yako pendwa ya Halaal Charity TV. Hii leo ndani ya kipindi chetu cha Waijua Dini Yako, tukiwa ndani ya Mtwapa area ya Mwalimu Omari, kwa Waislamu wa huku tunaouliza swali rahisi sana kuhusu malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, ni malaika yupi anayehusika na kushukisha wahi ama kuleta wahi kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ungana nami basi tukipata majibu kutoka kwa wakazi kama hawa tuweze kupata faida na ilmu ya swali kama hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Majina yaitwa nani bro?
Abdurrahmani.
Abdurrahman, wewe ni mkazi wa area kama hii.
Ni
Uitwaje?
mimi ni mkazi wa Barani Kauthari.
Barani Kauthar, mashaallah. Leo swali kwa Waislamu, ni malaika yupi ambaye anahusika na kushukisha wahi kwa mitume wa Allah?
Jibril salatu alayhi.
Jibril alayhi salam.
Salatu.
Mashaallah. Hii ni faida kwa Waislamu inshallah. Assalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Majina yaitwa nani bro?
Kwa majina naitwa Ali Athman.
Ali Athman. Ali Athman, swali la leo kwa Waislamu wa hivi na Ijumaa ya leo, ni malaika yupi anayehusika na kushukisha wahi?
Ndio. Najua kuna malaika wanne wakubwa. Kuna Jibril. Kuna Jibril, yeah.
Jibril. Kuna uhakika kabisa?
Nina uhakika mkubwa sana ni Jibril.
Mashaallah, takbir. Je, nikuulize wajua malaika gani wengine?
Allahu Akbar.
Kwa wataja, wajua gani wengine?
Jibril, kuna Mikail, kuna na Israfil,
Mikail, Israfil, mashallah.
na wanne ni Israeli, wakutoa watu roho.
Wa kutoa watu roho ni Israeli ama ni malakul maut? Israeli ama malakul maut? Si Israeli.
Israeli malakul maut.
Israeli ama malakul maut?
Ni huyo huyo pamoja, ni huyo huyo.
Uko sure? Israeli si nchi, ni malaika.
Israeli ni malaika. Nina uhakika.
Si.
Kuna nchi inaitwa Israeli la kuna malaika yoitwa Israeli ambayo yatoa watu roho. Yeah.
Mashaallah. Shukran sana kwa kupata leo. Waislamu watafaidika kwa jibu lako inshallah.
Kabisa na kabisa.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Vipi hali zenu jamaa?
Salama, sijui
Kwa majina yetu nani?
Salim Shaban.
Salim Shaaban, na wewe nani bro?
Hassan Ole.
Hassan. Swali la leo sasa kwa wakazi wa area hii na siku ya leo ni malaika yupi anayehusika na kushukisha wahi kwa mitume wa Allah? Malaika ambao anahusika na kushukisha wahi kwa mitume wa Allah.
Malaika nambo
Kuna malaika wengi wenye kazi tofauti tofauti, lakini kuna malaika ambaye amehusishwa haswa na kuteremsha wahi.
kuteremsha ama kuchukua?
Kuteremsha wahi ama kuteremsha message, yani risala kutoka kwa Mwenyezi Mungu mpaka kwa mitume.
Angel Jibril. Angel Jibril.
Angel Jibril.
Angel Jibril.
Angel Jibril. Uko sure kabisa? Kabisa kabisa. Ni angel mwingine unayemjua mbali na Jibril, ili Waislamu wafaidike?
Angel Jibril. Mwingine
Mbali na Angel Jibril, angel gani mwingine wamjua?
Angel Mikail.
Mikail, inshallah. Mikail afanya nini? Alikuwa kazi yake yani nini Mikail?
Mikaili ni wa kuteremsha sijui mvua.
Hujui ama ni mvua?
Ni mvua, kama sijakosea.
Wewe mjua gani mwingine? Mbali na Mikail na Jibril.
Angel.
Wewe keti chopio. Patie mwingine. Patie mwingine.
Sasa ametosha ama vipi?
Watu wafaidike au uko sawa?
Hapo niko sawa, hapo niko sawa kabisa.
Mimi nashukuru sana jamaa.
Sawa.
Mmeweza. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bi hali yako basi?
Nashukuru alhamdulillah.
Jina wetu nani?
Kwa jina naitwa Salim Omar Salim.
Salim Omar Salim.
Naam.
Leo Waislamu tunauliza ni malaika yupi anayehusika na kushukisha wahi kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Malaika anayehusika kwa kushukisha wahi kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Jibril alayhi salam.
Jibril alayhi salam. Inshallah.
Naam.
Wewe kama mwalimu, pengine Waislamu waeleze faida ya kuijua dini yao ya Kiislamu.
Naam. Naam. Kwa hakika hili ni swala ambalo kila siku na kila kukicha watu wanaelezewa umuhimu wa kujua dini yao ama kumjua Mwenyezi Mungu. Na huwezi kumjua Mwenyezi Mungu ila ni kwa kupitia dini. Na dini hii ni hiyo ambayo tunasema ilishukishwa kupitia huyu huyu malaika anaitwa Jibril ambaye alioshukisha ujumbe kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad naye akauleta kwetu sisi. Na sisi nasi tunazidi kuendeleza kazi ya Mwenyezi Mungu aliyomtuma mtume kupitia Jibril aieneze kwa Waislamu wenzao kwamba waitafute hii ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu au ilmu zingine hata kama nchina. Basi nina imani kutokea hapo mpaka sasa bado tuendeleza kuelimisha watu kuitafuta hiyo dini ama hiyo njia ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hakutuleta hapa ila tumwabudu. Hilo ndio lengo haswa, na kumwabudu yataka elimu ya kumwabudu. Ikiwa huna elimu hiyo itakuwa babatiza tu.
Fanya ibada, ubahatishe.
Naam, naam, namna hiyo iko namna.
Mashaallah. Shukran sana kwa ujumbe wako. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa barakatuh.
Majina ya nani, my brother?
Naitwa Ali Omar Salim Stajabuni.
Ali Omar Saleh. Kwa faida yani Waislamu wafaidike leo, tuuliza swali, ni malaika yupi ambaye anahusika na kuteremsha wahi kwa mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Na Jibril.
Malaika Jibril. Mashaallah. Shukran sana. Inshallah Waislamu wataweza kufaidika. Na pengine malaika gani wengine unawajua na kazi zao ambao walikuwa wanafanya ama kazi ambao wanafanya?
Kama watu wengi wanayomjua maarufu Israel na wengi tofauti tofauti.
Israeli kuna nchi na kuna malaika. Gani gani gani?
Israel malakul maut,
Malakul Maut. Malakul Maut ndio jina haswa la yeye, kazi yake ni kutoa roho.
toa roho. Naam.
Mashaallah. Inshallah, shukran sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeweza kufika tamati ya kipindi cha leo cha Waijua Dini Yako. Na swali la leo kama ulivyoweza kusikia ni malaika yupi anahusika na kushusha wahi kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye si mwingine bali ni malaika Jibril alayhi salatu wassalam, ambaye yeye ndio mwenye kushukisha wahi kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natumai umeweza kufaidika kwa swali la leo, na kama unavyojua madhumuni na lengo la kipindi hichi cha Waijua Dini Yako ni kuweza kuhamasisha Waislamu kuweza kuifanya juhudi ya kuweza kujua dini yao, na vile vile kuweza kuwahamasisha watu waweze kuisoma na kuifahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimekuwa wako Al-Akh Yusuf Musa, na nyuma ya kamera kama kawaida ndugu yangu Hassan Adam Yusuf. Tupatane wakati mwingine.